Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo. Namshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Litukuzwe jina lake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni siku ya mwisho ya mwaka 2024. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mwema, ni mwaminifu mno. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ametenda. Mungu wetu ametufadhili. Mungu wetu ametubeba. Mungu wetu ametutunza. Mungu wetu ametushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Mungu wetu ametubariki. Mungu wetu ametutetea. Mungu wetu ametufadhili kwa fadhili zake kuu na za ajabu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana litukuzwe sana. Jina la Bwana litukuzwe mno. Jina la Bwana litukuzwe. Hongera sana mpendwa wangu ambao umepata neema ya kuiona tena siku ya leo. Nikupongeze sana mtu wa Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumwazimisha mno, sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu sana, na fadhili zake ni za milele kabisa kabisa. Fadhili zake ni za ajabu katikati ya maisha yetu. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika nuru yetu ya siku, na neno letu linapatikana katika kitabu cha Nabii Isaya, Nabii Isaya sura ya 45. Nasema, haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitaregeza viuno vya wafalme ili kuifungua milango mbele yake, hata mlango hautafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingu ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni nini kinanifurahisha sana, kinanitia moyo katika huo mstari? Anasema haya ndiye amwambiayo Koreshi, ndiye anayomwambia Koreshi. Huo mstari wa kwanza. Sasa ondoa Koreshi, jiweke wewe. Haya ndiye anayoniambia mimi Lydia. Haya ndiye anayemwambia Juma. Haya ndiye anayemwambia Rosi. Haya ndiye anayemwambia Maria. Haya ndiye anayemwambia Aneti. Haya ndiye anayemwambia, ndiye anayesema na wewe, ndiye anayesema, anayekwambia wewe, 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 sio wale, wewe. Kwa jina lako ndiye anayekwambia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakwenda mbele yako, sio nitamtuma malaika, sio nitakuagizia nini. Yeye mwenyewe Mungu wa mbinguni atakwenda mbele, atakwenda nasi, atakwenda kutulegezea, atakwenda kulegeza viuno vya wafalme, anaenda kukatakata mapingu ya shaba, anaenda kuvunja vunja mapingu ya chuma, anaenda mbele yetu, anaenda kutufunulia na kutupa hazina za mali zilizofichwa za mahali pasiri. Huyo ni Bwana anaenda pamoja nasi. Pendwa mtu wa Mungu, tamani twende mbele za Mungu, tumshukuru na kumwazimisha mno Baba yetu wa mbinguni, tumtukuze na kulihimidi jina lako takatifu. Tumtukuze, tumwambie Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu, umetenda kwetu, umetufadhili, umetuokoa, umetupigania, umetushindia. Hakuna Mungu kama wewe. Peke yako unastahili sifa za mioyo. Peke yake ni Baba, peke yake ni mfalme wa wafalme. Twende mbele za Mungu. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Fadhili zako Mungu wetu ni za milele. Asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako, asante kwa huruma zako, asante Mungu mtakatifu, maana umefanya. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza ni vya kwako peke yako Kristo. Asante kwa sababu jina lako limetukuka. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna mwaminifu kama wewe, hakuna awezaye kutenda kama wewe. Peke yako wewe ni mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Asante Baba kwa kutubeba, asante Mungu kwa kutuhurumia, asante Mungu kwa kutufadhili, asante Kristo, umetubeba Bwana, umetutetea mno, umetushindia, umetuokoa, umetutunza, umetutetea Baba, umetubeba, umetuvusha, umetukingia mabaya na hatari zote. Wewe ni Mungu mwaminifu. Ninakushukuru Baba, ninakutukuza Mtakatifu, ninakutukuza Mungu wetu. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna mwaminifu kama wewe. Peke yako ni Mungu, peke yako ni mtakatifu, peke yako ni Mungu mwenye uwezo. Ni wewe tu Bwana wa mabwana, ni wewe tu peke yako mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Na kwa damu ya Yesu ninalibariki jina lako, ninalitukuza jina lako, maana ni jina pekee tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Na katika jina hilo e Bwana tunakwenda tunaishi na kuwa na uhai wetu. Asante Mungu mtakatifu, asante Mungu wa milele, asante Jehova mfalme, Baba wa utukufu, Baba mwenye nguvu, wewe uliye mwema sana, wewe uliye mwaminifu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Katika jina la Yesu, ni wewe Mungu wetu, ni wewe mfalme wa wafalme, Baba mwenye enzi yote, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, uliyekuwepo hupo. Mungu umetutetea, umetubeba toka Januari, ukatupa mwezi wa pili, ukatupa mwezi wa tatu, ukatupa mwezi wa nne, ukatupa mwezi wa tano, ukatubeba mwezi wa sita, wa saba na wa nane, wa tisa na wa 10, 11 na wa 12, kila siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, na Jumamosi na Jumapili, kwa mwaka mzima, majira ya asubuhi, mchana na jioni, usiku kucha, bado ukawa pamoja nasi. Tazama siku ya leo Mungu, ni siku ya mwisho ya mwaka 2024. Baba tunakubariki, Mfalme tunakutukuza, mwenye nguvu tunaliinua jina lako, tunakuhimidi Mungu, tunakutukuza Mtakatifu, tunakubariki Mtakatifu, tunakuinua jemedari, wewe uliye mwema sana, wewe uliye mwaminifu, Mungu mwenye enzi yote, peke yako mtakatifu, peke yako ni Bwana, peke yako unastahili, peke yako mna nguvu, peke yako ni Baba. Katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu mkuu, ninakutukuza jemedari. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako. Umetupa chakula, umetulisha kwa mwaka mzima, hatukupungukiwa Bwana. Umetupa afya njema, umetutetea katika kazi zetu, kwenye biashara zetu, ukaruhusu pumzi yako iwemo ndani mwetu. Baba tunakushukuru, asante Mtakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mtakatifu, asante Mfalme wa falme. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Jehova, tunakushukuru Mesia, tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante Mtakatifu, asante Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako ni Mungu, wewe peke yako ni mwaminifu, kiwango cha kuaminika. Utukuzwe Bwana, utukuzwe Mfalme, utukuzwe mwenye nguvu, utukuzwe kimbilio letu, utukuzwe Baba. Katika jina la Yesu, utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe. Peke yako ni Mungu, peke yako ni mtakatifu, peke yako ni mwenye uwezo, peke yako niko ambaye niko. Ulikuwepo pamoja na watoto wetu kwa mwaka mzima huko shuleni, walioenda kwa miguu, waliokuwa boarding, Baba mtakatifu, waliopanda vyombo vya moto, Baba ukawa pamoja nao. Ninakubariki Mfalme, ninakutukuza jemedari. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu mwenye enzi yote, asante Mtakatifu.
Baba, ninakushukuru. Mungu, ninakutukuza wewe ambaye ni mwaminifu, wewe ambaye ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, nuru na mwanga wa njia zetu. Baba umetukuka, Baba umetukuka, Mfalme umetukuka. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu. Baba, nakushukuru. Sante kwa ulinzi wa familia zetu, sante kwa kututetea, kutuepusha na mabaya na hatari zote. Katikati ya moto ulikuwa pamoja nasi, katikati ya machungu ulikuwa pamoja nasi, katikati ya vicheko ukawa pamoja nasi, hukutuacha wala kutupungukia. Kwa neno na kwa tendo, Mfalme ulikuwa pamoja nasi. Umekuwa mwaminifu kiwango cha kuaminika. Jemedari Mungu wetu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, mtetezi wetu ni wewe, kimbilio letu ni wewe, mwanga wa njia zetu ni wewe. Utukuzwe Kristo, utukuzwe, utukuzwe Mtakatifu, utukuzwe Mungu wetu, utukuzwe Mfalme. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu, tunakutukuza Mfalme, tunakubariki. Sante kwa fadhili zako, sante kwa rehema zako, sante kwa uaminifu wako. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako. Peke yako ni mtakatifu, peke yako ni Mungu, peke yako kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, mwanga wa njia zetu ni wewe tu Bwana. Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru. Umetutetea, umetufadhili, umetutunza, umetupigania. Tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, tumeyaona matendo yako Baba, katika jina la Yesu. Nani kama wewe? Peke yako ni Mungu. Tumeuona wema wako, ulitusaidia hata tulipoumwa ukatuponya, hata ambapo tulikataliwa ukatukumbatia. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu mwaminifu, mwema, kimbilio letu, msaada wa karibu, nuru na mwanga wa njia zetu. Ni wewe peke yako Mfalme, ni wewe tu Bwana, katika jina la Yesu. Sante Mungu wetu kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume ambao ulitufadhili ukatupa neema ya kutafuta uso wako. Baba, nakushukuru, umelinda imani zetu katikati ya mambo magumu, ukashikilia imani zetu, hatukuacha tukabaki kwako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru Bwana, hata kwa ajili ya yale Mungu, kwa ajili ya wale Bwana waliovutwa katika pendo lako, waliookolewa, waliovutwa kwako. Mungu nakushukuru Baba, asante Mungu nakushukuru Baba, nakushukuru, kimbilio letu, msaada wetu, ngome yetu, maficho yetu ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, mfalme wa falme, Baba utukufu, mwanga wa njia zetu, ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru. Ni neema ya ajabu kufika siku ya leo. Umetubeba Bwana, umetutetea Mungu, umetuokoa, umetuvusha, umetuokoa, umetupigania, umetutendea, umetufadhili kwa fadhili zako kuu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu, sante Mungu wetu. Katika jina la Yesu, Mungu niko mbele zako kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba toba na rehema mahali popote Bwana tulipoenda kinyume na mapenzi yako, ambapo tuliacha kutembea katika kusudi lako. Mungu wa rehema, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha katika jina la Yesu juu ya yale yote yaliyosababisha 2024 tukatembea chini ya kiwango chako, tukashindwa kufanya makusudio yako, tukatembea chini na maelekezo yako Baba, katika jina la Yesu ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Kando ribokoria Baba tusamehe, Baba turehemu, Baba tutakase katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba mwenye nguvu, katika jina la Yesu, naomba neema yako, naomba uturehemu, ninaomba utufadhili, ninaomba utuhurumie. Chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kutengwa mbali na uso wako Kristo, ninaomba Baba Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Mungu wetu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, jemedari Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, utusamehe, ututakase, utuondolee chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kutengwa mbali na uso wako Bwana, ya sisi kutengwa mbali na mapenzi yako, chochote ambacho kimetuzuia kutimiza makusudi yako, ikiwa ni dhambi, uovu na makosa, ninaomba neema yako, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, maana umesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mwenye rehema, uturehemu Bwana, utusamehe, ututakase, utuoshe kwa damu yako, utusafishe Kristo, utusafishe mwenye nguvu, ututakase Baba yetu, uturehemu, utusafishe, uturehemu, ututakase kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Rapa shando robokoria manda ramasaka, mesema sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakanisha na uso wako Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kilichotufarakanisha, kilichotutenga mbali na wewe, kilichotuzuia kutembea kwenye mapenzi yako kwa mwaka huu mzima, Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Mungu wetu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, niko mbele zako Baba Mungu mwenye enzi yote, takatifu, mfalme amani, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mungu mwenye enzi yote, Jehova mfalme, Baba wa utukufu, niko ambaye niko, uliyekuwepo hupo, na si neema yako, nina si rehema zako Baba, uturehemu Baba, utusamee chochote kilichotutenga na uso wako mwaka huu Baba, tunakusii kwa damu ya mwana kondoo, rapo shando ribokoria, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Bwana, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Baba wa milele, Mungu mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Bwana Mungu wa Israeli, niko ambaye niko, wema wako na fadhili zako Baba umesema zinatufuata. Ninaomba neema hiyo iwe pamoja nasi tena katika jina la Yesu. Sante kwa kuwa umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wa rehema, o Mungu mwenye enzi, asante kwa kuturehemu, asante kwa kutusamehe. Niko mbele zako tena na si uwepo wako Roho Mtakatifu ndani ya siku ya leo ya mwisho ya mwaka huu 2024. Baba umesema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza, katika jina la Yesu. Ninakusihi kwa fadhili zako Baba mwenye enzi yote, takatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminika. Uinuliwe, utukuzwe peke yako Mfalme, peke yako Mtakatifu, peke yako Baba unaweza, peke yako Mungu unatenda. Heshima na mamlaka na nguvu ni vya kwako. Utukuzwe Kristo, utukuzwe jemedari, utukuzwe Mungu mwenye enzi yote, mwaminifu katika jina la Yesu, Baba wa utukufu, Mungu mkuu, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, nuru na mwanga wa njia zetu. Ebeneza Mungu pamoja nasi. Ninakubariki Bwana, ninakutukuza Kristo, ninaliinua jina lako. Peke yako Mungu unastahili, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, Mfalme, katika jina la Yesu najidhabihu kwako Mungu, nashuka mbele zako Baba, katika jina la Yesu, nikisihi uwepo wako, maana Mungu mtakatifu, pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Katika jina la Yesu, na iachilia damu ya Yesu katika lango la siku ya leo, katika malango ya asubuhi, malango ya mchana, lango la alasiri, lango la jioni, lango la usiku, masaa na dakika zake na sekunde zake, ninakomboa, ninanyunyiza damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho kimeachiliwa, chochote kilichokusudiwa kinyume na Mungu aliye hai, ninakibatilisha, ninakibatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakitengua kwa damu ya mwana kondoo, ninavuruga makusudio yake katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, wewe uliye Baba, uliye Bwana na Mwokozi wetu, uwe nasi tena siku ya leo, uende nasi Mfalme amani. Mungu mwenye nguvu, ulimwambia Koreshi utakwenda mbele yake na kupasawazisha mahali palipo paruza, na iachilia damu yako popote ambapo paliparuza mwaka huu 2024, tunaachilia damu ya Yesu. Nenda nasi 2025, ukatusawazishie Kristo, ukatusawazishie, ukasawazishe Baba, popote palipo paruza, popote palipo paruza, popote palipo paruza, Baba ukasawazishe. Mungu wetu ukasawazishe, ili tuweze kuwa salama, ili tuweze kuwa na amani, ili tuweze kufanikiwa. Baba uende nasi, ukatusawazishie Kristo, ukatusawazishie Mtakatifu, katika jina la Yesu, ukatusawazishie Jehova, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa falme. Baba ukatusawazishie, ukatusawazishie Mesia, ukatusawazishie wewe uliyekuja kwa ajili yetu, ukatusawazishie katika jina la Yesu. E Bwana, ukatangulie na uwepo wako uwe pamoja nasi, uwe pamoja nasi e Bwana, na uwepo wako uwe pamoja na watoto wetu, uwepo wako uwe kwenye ndoa zetu, uwepo wako uwe kwenye kazi zetu, uwepo wako uwe kwenye biashara zetu. Baba ukatangulie, uwe pamoja nasi Mungu, kama ulivyomwahidi Koreshi, nasi tunakusihi katika jina la Yesu, uwepo wako uwe pamoja nasi Mungu, usitupite Baba, usitupungukie kwa neno na kwa tendo. Mfalme ukatufadhili kwa neno na kwa tendo. Baba usitupite katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana mtakatifu, Mungu wa Israeli, usitupite Jehova, usituache Kristo, usituache mtakatifu, katika jina la Yesu. Uwepo wako uwe pamoja nasi, wewe uliye mwema na mwaminifu, kimbilio letu e Bwana, msaada wa karibu, nuru na mwanga wa njia zetu, ni wewe peke yako Kristo, ni wewe peke yako mtakatifu, katika jina la Yesu. Baba, naomba uende pamoja nasi, ninaomba ukatangulie mbele, ukatusawazishie, sawazisha popote ambapo kuzimu iliachilia uharibifu mwaka huu 2024, tunapovuka 2025, Baba tunajikunguta na chochote ambacho kuzimu ilikuwa imekiachilia kwetu. Tunajikunguta na magonjwa, tunajikunguta na mateso, tunajikunguta na umaskini, tunajikunguta na kukataliwa, tunajikunguta na maneno mabaya machungu ya kunenewa. Baba tunajikunguta navyo, najikunguta na chochote ambacho kuzimu ilikiachilia kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninajikunguta navyo. Tunatukusia kwenye moto, majoka, maira, uharibifu wote wa giza, chochote ambacho kiliachiliwa kwetu tunajikunguta navyo kwa jina la Yesu. Tunajikunguta, tunajikunguta. Baba, tusawazishie kila mahali palipo paruza. Navunja mapingu ya shaba, ninavunja, navunja, navunja na kukatakata malango yote ya chuma, tunaharibu kwa jina la Yesu. Vinavunjwa na kuharibiwa, vinavunjwa na kuharibiwa. Tunakatakata chochote kilichosimama kwetu, tunavunja vunja vyote vilivyotuinukia katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua kila mlango mbele yangu, nafungua malango ya kufanikiwa, nafungua malango ya kufanikiwa, nafungua juu ya mama yule na baba yule, nafungua milango yetu Baba katika jina la Yesu. Milango ya mafanikio ikatufungukie, ikafunguke mapema, ikatufungukie, tuweze kufanikiwa, tuweze kushinda na kufanikiwa. Baba, tunafungua milango, milango ya kibali, milango ya fedha, milango ya ustawi, milango ya neema, milango ya baraka, malango ya hekima, malango ya heshima.
Malango ya utukufu, malango yetu yafunguke haraka katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua katika jina la Yesu, katika njia zetu zote milango ikatufungukie, maana neno lako Baba linasema milango yetu hayatafungwa usiku wala mchana, ili mataifa wapate kutuletea utajiri wao wakiongozwa na wafalme wao pia. Mungu, katika jina la Yesu, milango yetu ikatufungukie mapema. Tunafungua milango ya fursa, milango ya kibali, milango ya heshima, milango ya afya, milango ya utukufu, milango ya neema, milango yote ikawe wazi, isifungwe kwa jina la Yesu. Ukatupe watu sahihi, ukatukutanishe na watu sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, malango yetu yakafunguke, malango yetu yakawe wazi, yakafunguke haraka, yakatufungukie mapema katika jina la Yesu. Mungu mwaminifu, ukatufungukie milango, ikatufungukie, ikawe wazi. Tunakataa kushindwa, tunakataa kuferi, tunakataa kushindwa, tunakataa kufeli katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tupe kushinda kila hatua, tupe kushinda kila hatua, maana ulitushindia kwanza. Baba, tupe kushinda, tupe kushinda katika jina la Yesu, maana imeandikwa na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Baba, tuwafanikishe, tupe kuyaweza yote, tupe kuyaweza yote. Tunakataa kushindwa, hakuna kushindwa katika jina la Yesu, maana umesema yote yanawezekana kwake aaminie. Baba, tunakuamini ya kwamba hakuna linaloshindikana kwetu, kwa kwamba hakuna ambacho hakitatimia, yote yatatimia katika jina la Yesu. Tunaumiliki mwaka 2025 ambao umeuvika taji ya wema na mapito yake yatadondoza unono. Hakuna machozi wala uchungu, hakuna mauti wala uharibifu katika jina la Yesu. Ukatudondozee unono, kila tutakachokishika kikafanikiwe, kila tutakalolitenda likainuke, likastawi na kuongezeka. Tunakataa ukavu na ukame, tunakataa utupu, tunakataa kushindwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tupe kufanikiwa, tukashinde kila hatua, tukavuke kila hatua katika jina la Yesu. Kila mpango wa adui, E Bwana, wa kutukwamisha na makwazo yake tunaviharibu kwa jina la Yesu. Ninapangua kila mipango ya adui, ila zake Mungu, maana umesema mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Baba, na si shauri lako ndio likapate kusimama na kufanikiwa. Ninapangua mipango ya giza, ninapangua mikakati ya shetani, ninaipangua kwa jina la Yesu, ninaipangua kwa damu ya Yesu, ninapangua mikakati yote, uharibifu wao, agenda zao zote za siri zikaharibiwe kwa damu ya Yesu, zikavurugwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, kila njama zote zinateguliwa na kuharibiwa, mipango yote ya adui katika jina yetu ya kutukwamisha, kila vikwazo vyote, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, kila mpango wa adui kwa kutukwamisha na makwazo yake, maana umesema wamjuao Mungu wao wao na amani nyingi, hawana la kuwakwaza. Kila aina ya makwazo yaliyotengenezwa ili kutuondolea amani, ili kutuondolea furaha kwa mwaka 2025, tunapangua na kuharibu kila njama zote, na hatua zao zinaharibiwa na mikakati yao inaharibiwa, maana umesema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Tunapangua mashauri ya kuzimu, ninapangua agenda za siri, ninapangua mikakati yote kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu, na iachilia damu ya Yesu kwenye kila hatua zetu, kwenye kila kitu chetu, kwenye kila kazi zetu, kwenye ndoa zetu, kazi zetu, afya zetu, elimu na kila tunachokifanya. Na achilia damu ya Yesu ikaondoe na kutakasa chochote ambacho kuzimu ilikiachilia. Kandoribokoria, vifuniko vyote vipasuliwe, ilo giza liondolewe kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Kandoribosanda, mlango yote ya mafanikio ikafunguke kwa jina la Yesu. Kila mlango wa mafanikio ukafunguke kwa jina la Yesu. Kila mlango wa mafanikio ukafunguke kwa jina la Yesu. Umesema katika waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, ukasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Baba, katika jina la Yesu tunaomba mafanikio, maana ulikwisha kutubariki rohoni, zile baraka zote za rohoni zikadhihirike mwilini mwaka 2025, zikadhihirike zote mwilini. Baba.
Tufanikishe katika mambo yote, kila tunakaloligusa likafanikiwe. Umesema kwa kila kazi mna faida, tupe kuona faida e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mando robokoria rikarabashanda risando robokoria, katika jina la Yesu. Damu ya mwana kondoo. Baba, napangua kila silaha iliyoandaliwa kutudhuru, iliyotengenezwa kwa siri na kwa wazi dhidi ya maisha yetu na watoto wetu kwa jina la Yesu. Hizo silaha ziharibiwe, hizo silaha ziharibiwe, hizo silaha ziharibiwe katika jina la Yesu. Umesema kila silaha itakayoinuka haitafanikiwa, na kila ulimi utakao hukumu utahukumiwa kuwa umekosea. Ndimi zao zikahukumiwe, silaha zote zivunjike katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Nabatilisha kila mashauri Baba katika jina la Yesu. Mashauri yote juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya mume wangu, juu ya watu hawa, ninabatilisha mashauri yote, ninayabatilisha katika jina la Yesu Kristo. Umesema wewe ndio unasemeni neno nalo litakuwa, fanyeni shauri nalo litabatilika. Na wewe Mungu umesema unabatilisha mashauri yao ili mikono yao isipate kuyatimiza katika jina la Yesu. Kila mikono haitatimiza mashauri ya kuzimu, kila mipango yote juu ya watoto wetu na kazi zetu, juu ya ndoa zetu na utumishi wetu, juu ya elimu na mipango tulio nayo, vyote vinabatilika kwa jina la Yesu, vyote vinabatilika kwa damu ya Yesu. Kila mikono iliyonyooshwa ili kututenda mabaya, maana anasema panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mikono watenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, kila mkono ulionyoshwa uvunjwe, kila mkono ulionyoshwa uvunjike, kila mkono ulionyoshwa dhidi yetu uvunjike katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja hiyo mikono ya watesi, ninavunja hiyo mikono ya wachawi, ninavunja hiyo mikono yao, ninaharibu njia zao zote, ninazivuruga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninapangua kwa moto katika jina la Yesu. Fadhili zako e Bwana zikatufuate, fadhili zako Bwana zikatufuate mwaka mzima 2025, fadhili zako zikatufuate kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi, ukatulinde na kututenga na mabaya yote, ukatuinulie watu sahihi, ukatukutanishe na watu sahihi, wale waliobeba fursa zetu, wale waliobeba hatima zetu, ukatupe watu sahihi Bwana wa kutembea nao kwenye kila hatua katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, Mfalme, katika jina la Yesu ninakubariki na kukutukuza wewe peke yako ni mwema. Ninauweka mwaka 2025 mikononi mwako Bwana, hatua zetu zikaongozwe na wewe na zikaimarishwe na wewe Bwana. Tupe kushinda, tupe kufanikiwa, tupe kuneemeka, tupe kustawi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wa milele, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Ropo shataramando rikandorobokoria rapa shandorobokoria risatayamanda rikandorobokoria rikasakataramasia oria mashanda rimando rikandaramakoria rapa sikiri kokoroboshata risandorobosa rikandaramakoria kandaramasiki, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu tunaomba ulinzi wako uwe pamoja nasi siku ya leo, tulinde kila saa, kila hatua, kila takapokuwa tufunike. Umesema hatua zetu zinaimarishwa na wewe, ukatuzingire kwa wigo wako kila upande, ukatuepushe na mabaya. Tunakataa, tutakuwa sadaka ya kafara kwenye madhabahu za mashetani. Tunajifunika kwa damu yako kila mahali tutakapokuwa, hakuna mfupa utakaovunjika wala unywele utakaodondoka. Tunakataa kwa jina la Yesu. Madhabahu za giza zinaharibiwa, ibada zao zinaharibiwa, sadaka zao zinatenguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilichopangwa kwenye madhabahu za kuzimu kinavurugwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kinaharibiwa. Hatuta tekwa kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia hakitafanikiwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uwe pamoja nasi, ukatushike kwa fadhili zako kuu, ukatutendee kwa wema wako, ukatupiganie Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, ninakubariki na kukutukuza, ninakusifu, maana peke yako unastahili heshima na mamlaka na nguvu. Baba, vyote Ni vya kwako wewe peke yako, ni nuru na mwanga wa njia zetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, sante Mungu wetu, sante maana umetenda, katika jina la Yesu. Ninakubariki Mtakatifu, ninakushukuru kwa wema wako, ninakushukuru kwa fadhili zako. Matendo yako Baba ni makuu, matendo yako ni ya ajabu. Pokea sifa Imanueli. Pokea sifa Kristo, pokea sifa Mungu mwenye nguvu, pokea sifa unayetenda, heshima na mamlaka Baba ni vya kwako tu Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunajiachilia mikononi mwako, tukiendelea kuomba neema yako, ukatuzingire kwa wigo wako kila upande, tukiendelea kuombea na wanaosafiri, walinde, watunze e Bwana, waonekanie, wavushe, tuwaokoe na walioko mahospitalini, ukawaponye Kristo Yesu, ukawatetee na kuwafadhili. Neema yako ya kimbingu ikatufunike katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Kristo Mwokozi wetu, maana umesema hutatuacha wala hutatupungukia. Usitupungukie Baba, usituache Mungu wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunajifunika damuni mwako. Umesema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia na kuwa salama. Baba, tunalikimbilia jina lako ili tupate kumaliza mwaka wetu salama. Tunalikimbilia jina lako ili tukapate kuokolewa Yesu, katika jina la Yesu. Ukatutenge na mabaya na hila zote za yule adui, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Mungu wetu na Baba yetu mwema, maana peke yako unastahili, katika jina la Yesu. Linda taifa letu, wape hekima na viongozi wetu, wafanikishe na wape amani yako, katika jina la Yesu Kristo. Sante Baba yetu, amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, na kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ya mwisho, na Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee mema. Mungu alivyotubeba basi akatubebe tena 2025, akatupe neema ya kuendelea kumtumikia na kumshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa sababu umekuwa mwaminifu kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Kwa Mungu aishivyo na kwa neema yake 2025 atatufanikisha kufanya katika ubora na uzuri zaidi. Tuendelee kuomba na kuendelea kumpenda Mungu, maana yeye peke yake ndiye msaada wetu. Usimkane Kristo hata katika jambo lolote, mkiri yeye hata hatua yako ya mwisho. Yesu Kristo yuko mlangoni, kwa hiyo mpende na umshike sana. Anasema mlishike sana ile ungamo la imani yenu. Kwa hiyo shikilie Kristo wala usimwache, na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Amen. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ni 0757 11 16 39. Amen.